Hadi lini? Swala la Kiwira nalo laibuka. Nipashe hilo. Hatimaye Mubarak achia madaraka. EU mgombea binafsi aruhusiwe. Kauli ya EU katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Wamachinga wapambana na polisi wapora bunduki, imetokea Dodoma hii, inaandikwa ukurasa wa 4 kwa kina katika Nipashe. Mbowe ampongeza JK kuridhia katiba mpya. Habari kamili kwa ukurasa wa 4 katika Jambo Leo. Tume yasema kina mama wanauza vichanga Mwananyamala. Kauli hii iko kwenye ukurasa wa 2 gazeti la Jambo Leo leo. Katika ukurasa mbele katika picha hapa, mbunge wa Igunga Rostam Aziz katikati akizungumza na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT CCM Sofia Simba na mbunge wa Kigoma mjini Peter Serukamba mjini Dodoma. Hii ilikuwa ni hapo jana. Serikali sasa yaagiza jenereta za umeme. Kwa muktasari, navutwa na hii. Serikali imeagiza majenereta umeme ili kumaliza mgao wa umeme unaoendelea kuathiri shughuli mbalimbali za uzalishaji. Waziri wa Nishati na Madini William Ngeleja aliambia bunge mjini Dodoma jana, alikuwa akitoa taarifa serikali kuhusu hatua zinazochukuliwa kumaliza tatizo la mgao wa umeme kufuatia swali la mbunge. Naendelea hii ukurasa wa 4. Bunge fulani alitaka kujua inakuwaje kuhusu umeme. Ni mbunge wa Kigoma Kaskazini Chadema Zitto Kabwe ataka maelezo ya serikali juu ya swala hili la umeme. Ngeleja alisema serikali imeagiza majenereta megawati 100 kwa ajili ya Dar es Salaam, megawati 90 kwa ajili ya Mwanza na mafuta mazito kwa mitambo ya IPTL kwa ajili ya kuzalisha megawati nyingine 100. Jambo Leo hilo swala la umeme. Nguvu ya umma ya mng'oa Mubaraka, jeshi la shika hatamu Misri, inasomeka katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini EU yasema matokeo rais yapingwe kortini. Ufisadi wa tikisa Mkwawa kutoka Iringa hii, wakati wapinzani wa mbana Ngeleja, habari ambayo pia Mwananchi imeipa umuhimu. Kurasa wa mbele una picha hii ya Mubarak kana hapa tayari shakubali yaishe. Habari Leo, Mubarak Changazi kana mamia waandamanaji hapa, maelfu ya waandamanaji wakiwa wameweka kambi uwanja wa Tahrir Square huko uwanja wa Ukombozi mapema jana hiyo, ikiwa ni siku ya 18 ya maandamano ya kushinikiza Hosni Mubarak ajiuzuru. Onekana katika picha ndogo Hosni akiwa ametulia hapa, lakini ndio tuambiwa ashajiuzuru. Hali ya umeme hapa nchini, bunge la charuka, spika mtaka waziri Ngeleja atoe tamko la serikali. Mbowe asema JK ni kiongozi bora muungwana, imesomeka pia kwenye Habari Leo. Yapendeza hii. Tofauti na hiyo, Uhuru, mgao wa umeme watikisa bunge, spika ataka maelezo ya serikali, Januari na timu yake wajitosa. Sakata la vichanga 10, tume ya baini uozo, watumishi Mwananyamala watajwa wahusika. Kauli ya Mbowe pia iko kwenye Uhuru. Mbowe asema Kikwete ni kiongozi msikivu, yanasomeka hivyo katika gazeti la Uhuru. Majira, Rais Mubarak ang'olewa Misri, akabidhi madaraka kwa jeshi la nchi hiyo, wananchi wafurika mitaani. Niangalie michezo sasa, muda unakimbia kweli kweli. Katika Mtanzania, Yanga kusuka au kunyoa leo, klabuni si shwari. Bingwa Timbe asema Simba kaeni chonjo, atamba kuichakachua Deret, asema akitoka Ethiopia kuwawinda wazee wa Msimbazi ubingwa ligi kuu. Wakati gazeti la Majira michezo, Yanga kwa zidi kuwaka moto, kundi la jitokeza kumpinga Manji wa Komoro wawasili Dar kwa basi, Timbe kuiokoa Yanga Addis Ababa leo, Komoro wawasili kuikabili Simba kesho. Mchezaji wa Twiga Stars afariki dunia. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Mburahati Queens Dar es Salaam, Zahara Kabulule miaka 18 amefariki dunia. Habari hii ya kusikitisha andikwa katika gazeti hili kwa kina zaidi ukurasa ule wa 23. Yanga punzi ya mwisho, Habari Leo hiyo. Nimesema tu kwa muktasari, habari nyingi zikiwa zinajirudia. Tofauti na hiyo, katika Mwananchi, wataalamu wa FIFA waja kuwanoa viongozi ligi kuu. Yanga yaokoa waamuzi mikononi mwa Wahabesh, wachezaji wanyimwa basi watembea kuelekea mazoezini. United City ni vita kubwa. Hii ni kutoka kule London, Uingereza. Wakomoro waja da inasomeka pia katika Mwananchi. Penel.
Asante sana Joe Kiampa Teacher kwa udondozi huo wa magazeti.